Naam, sasa ni upande wa magazeti yaliyotufikia hapa studio, na hapa mkononi moja kwa moja nayo gazeti Habari Leo. Habari kubwa inasema Mwakyembe aibua upya Richmond, asema kosa la jinai halina ukomo, aahidi kuweka wazi yale aliyoyahifadhi. UKAWA leo Jangwani ni habari nyingine kutoka gazeti la Habari Leo, ili gwiji la habari Tanzania. Lakini vile vile anasema neema ya nchi inaviziwa na wabaya, ni kauli yake Magufuli awataka wa Tanzania kuwa makini wasikubali iporwe. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Zanzibar Leo ukurasa wa mwanzo, hospitali Abdalla Mzee Pemba kuwa ya kimataifa. Lakini vile vile habari nyingine anasema Magufuli ndio mpango mzima, ni kauli yake mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi Samia Suluhu Hassan. Lakini vile vile marufuku gari za mizigo kubeba watu mikutano ya siasa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 11 wa gazeti hili la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Lakini JK aomboleza vifo vya watu 9 Dar es Salaam, ni gazeti Zanzibar Leo. Mtanzania fikra ya kinifu, Lowassa kupeleka mafuriko Jangwani, mama ntilie bodaboda wachangia fedha, asema kuna wakubwa hawalipi kodi kwa sababu ya rushwa, awataka CCM wajibu hoja si kumchafua, ahidi kushughulika na suala la mashehi waliofungwa. Ndiyo habari kubwa katika gazeti hili la Mtanzania ukurasa wa mwanzo, ambalo habari hii inaambatana pia na habari picha hapa ikionyesha viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakikusanya fedha zilizochangwa na baadhi ya wananchi kwa ajili ya kumwezesha mgombea urais wa Umoja wa Katiba wa Wananchi UKAWA kupitia chama hicho katika kampeni zake, wakati walipokutana makundi ya wafanyabiashara, waendesha bodaboda, wamana wa machinga hapa Dar es Salaam. Habari nyingine nasema Mwakyembe atafuna maneno yake ni kuhusu sakata la Richmond, Magufuli sauti ya kauka. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Mtanzania ukurasa wake wa mwanzo. Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu makini, lenyewe linasema Lowassa atishwa, Dr. Harrison Mwakyembe aibuka na kumtumia salamu za Richmond, asema akifungua mdomo Jangwani kuhusu swala hilo leo itakula kwake, adai ushahidi upo, kesi ya jinai haina ukomo kufungua wakati wowote. Nape aonya polisi, ataka wasimsumbue sumbue, awashtaki mahakama ya kimataifa ICC. Lakini Dr. Magufuli atikisa Mbeya. Ni gazeti Raia Tanzania linavyoandika ukurasa wa mwanzo. ACT Wazalendo walia na hujuma kuzindua kampeni kesho Mbagala Zakhem. Sauti ya watu, sauti ya jamii, Jambo Leo, Dr. Sauti ya watu Dr. Tukirejea katika gazeti la Raia Tanzania, mtazamaji na msikilizaji, nasema Lowassa atishwa, Dr. Harrison Mwakyembe aibuka na kumtumia salamu za Richmond. Narudia tena hili gazeti, lakini Lowassa naye aonya polisi, awataka wasimsumbue sumbue, awashitaki mahakama ya kimataifa ya ICC. Habari hii nimerejea tena ili kusoma kwa uzuri. Anasema Lowassa atishwa naye aonya polisi, awataka wasimsumbue sumbue, atawashitaki mahakama ya kimataifa ya ICC, na sivyo kama nilivyokuwa nimekusomea hapo mwanzo. Ni Raia Tanzania hilo. Nikiachana gazeti hilo sasa, moja kwa moja gazeti Jambo Leo, sauti ya jamii, Dr. Mwakyembe amvaa Lowassa, amkumbushia sakata la Richmond, Magufuli asisitiza kupambana na mafisadi, bodi ya mikopo ya elimu ya juu ya wataka waombaji kurekebisha taarifa, lakini UKAWA kuzindua rasmi kampeni Jangwani leo. Majira, gazeti huru la kila siku, ile Mwakyembe amvaa Lowassa ni kuhusu sakata la Richmond, asisitiza ana ushahidi, asisitiza kampuni hiyo ilikuwa ya kuchapa kadi za harusi. Magufuli aapa kufa na watendaji wazembe akitinga Ikulu. Kumekucha UKAWA kuzindua kampeni Jangwani, Lowassa aiambia CCM bye bye. Ni gazeti Majira hilo. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii ukurasa wa mwanzo, UKAWA kufunika, Lowassa kuibua mazito, kujibu mapigo leo. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini Magufuli ashindwa kuhutubia, habari hii inatoka huko Mbeya. Basi gazeti Nipashe linayo habari hiyo. Sauti ya Watu Tanzania Daima, habari kubwa inasema hapatoshi, Lowassa, Maalim Seif Duni, Mbowe, Mbatia, Sumaye kutema cheche Jangwani leo. Habari kamili ni ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti hili, na kuna habari picha inaonyesha viongozi niliokutajia hapo. Lakini Magufuli akauka sauti, habari kamili ni ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima.
Uhuru ukurasa wake wa mwanzo, habari kubwa anasema Dr. Mwakyembe asema Lowassa anahusika na Richmond, asema aliingia jikoni akachomoa mboga ya watoto. Ndivyo anavyoandika gazeti la Uhuru ukurasa wake wa mwanzo, asisitiza akiendelea kujitetea ataanika uozo zaidi. Lakini habari nyingine inasema Samia aacha gumzo Karatu, Mbulu na Babati. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini habari nyingine inasema Mkenya kortini kwa mitambo ya simu. Hiyo ni habari katika ukurasa wa mwanzo wa gazeti hili la Uhuru. Daily News habari kubwa inasema wanasiasa waonywa juu ya ulaji rushwa. Lakini habari nyingine inasema maandalizi uzinduzi kampeni za UKAWA tayari na leo kampeni hizo zinazinduliwa viwanja vya Jangwani. Lakini mamlaka ya hali ya hewa yenyewe yakanusha taarifa za kuwepo mvua kubwa leo hapa Dar es Salaam, taarifa ambayo imesambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni gazeti Daily News ukurasa wake wa mwanzo. The Guardian ukurasa wake wa mwanzo unasema watetezi wa haki walia na kampeni chafu. Lakini habari nyingine nasema Lowassa kuunguruma Dar es Salaam leo. Lakini vile vile Dr. Magufuli almanusura ashindwa kuendelea na kampeni zake huko Mbeya. Habari ipo katika ukurasa huu pia wa The Guardian wa ndani kabisa, inapatikana ukurasa wa mwanzo. Lakini vile vile nasema bodi ya mikopo ya elimu ya juu inasema wakopaji 8,000 watakiwa kusahihisha taarifa zao, zaidi ya 8,000 watakiwa kusahihisha taarifa zao. Ni gazeti The Guardian ukurasa wake wa mwanzo. Sasa tugeuze magazeti haya tutazame kwa upande wa michezo na burudani, tukianza na gazeti hili hili la The Guardian ambapo inasema Msenegali mwingine katika majaribio Simba itakapocheza na KMKM huko Zanzibar katika uwanja wa Amani. Lakini Coastal Union kucheza na Ruvu Shooting katika mechi ya kirafiki. Na habari nyingine ipo kimataifa zaidi inasema Andy Carroll kurejea klabu yake ya Liverpool ya zamani. Daily News upande wa michezo, Taifa Stars yafungwa na Libya, lakini Dar es Salaam, timu za Dar es Salaam na Mwanza zashindwa kutokea katika mashindano ya mpira wa wavu kule Arusha. Lakini vile vile Msenegali wa pili leo kufanyiwa majaribio katika klabu yake ya Simba, na Alliance Sports ya Mwanza yashika nafasi ya pili katika mashindano ya Afrika Mashariki soka vijana. Uhuru upande wa michezo na burudani, Simba KMKM dimbani leo, Ambaros apondwa, hiyo ipo kimataifa zaidi. Lakini Libya yaichapa Taifa Stars katika mchezo wa kirafiki. Tanzania Daima upande wa michezo, Coastal Union yaruka faini TFF, Toto Stand United maumivu, All African Games Twiga Stars kukata utepe na Ivory Coast. Nipashe upande wa michezo ni Nzima Mafia Yanga Msenegali mwingine kitanzini Simba.